Ah, hizi tabia zako za utapeli zifike mwisho bana. Wewe pale umepewa 3000 alafu unaondoka hivi hivi. Nipe basi buku mbili yangu hapa.
Buku mbili ya nini? Kwa kazi gani ulioifanya? Yaani mimi nihangaike na magunia yale yote, wewe umekaa umenyosha miguu afu nikupe buku mbili. Wewe inakuja hiyo?
Kwa hiyo unanitapeli.
Sio kama nakutapeli. Yaani hii hapa ni haki yangu, mimi sijakutapeli. Kazi nimefanya mwenyewe na nimekabidhiwa pesa. Siwezi kukupa wewe kwa kazi gani ulioifanya. Wewe unaona inakuja hiyo? Wewe vipi wewe?
Basi sawa, sawa. Mtoto akiunyea mkono si ukati na ulamba. Nipe buku.
Wewe Dingi! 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 Wewe Dingi! Wewe ta ujinga wewe. Dingi! Wewe! Njoo unipe pesa yangu. Naomba utoke nje unigee pesa yangu. Oya! Wewe Dingi! Aha. Kwa hiyo Dingi anaamua kunitapeli mimi pesa yangu kwa sababu ya wewe malaya, si ndio? Huyo Dingi yuko wapi?
Mi sijui.
Hujui? Wewe kukutana na Dingi sasa hivi, na kati Dingi nimekutana naye kachukua 10,000 na amekimbilia huku nyumbani. Nimefanya kumuita, atake hata kuitika wala kusimama. Amekuja nyumbani afu anambia hujui. Kama Dingi anachukua mimi blazameni kwa sababu ninavyovaa. Oa wewe, mimi ni msela afu ndo maisha yangu itikeli. Mwambie alete pesa yangu. Nampa masaa 12. Isipokuja pesa yangu, oya, nitaishi na wewe. Si unanielewa eh?
Buku ya nini?
Ah, buku mbili si ubaki nayo, mimi nipe buku basi kama dalali ndio kupeleka pale kwenye dili.
Hapa fanya ufanyavyo. Ulambwe usilambwe, upewi hata 100. Mtoto wa kiume pambana, fanya kazi wewe. Yaani unategemea mimi nifanye kazi afu nije nikupe wewe hela? Wewe vipi wewe?
Sawa. Si unanitapeli? Baridi.
Sio kama nakutapeli. Fanya kazi.
Sawa, hamna noma. Yaani wewe kunitapeli mimi, wewe Dingi, mimi ambao nakutengenezea michongo yote hapa mtaani, unanitapeli. Baridi. Mimi ndio nakufanya wewe unaishi vizuri afu unanitapeli. Sadeki. Mbona ukapewa 3000 mimi sijapata hata 100. Kwa hiyo nikabebe mkaa tena pale. Kule oya! Nitakuonyesha.
Anakuja nyumbani kwangu, anatembea na mwanamke wangu, bado ananiletea mimi utapeli, ananiibia mimi pesa yangu. Anijui huyo, nitamuonyesha show.
Muuza utamu, muuza utamu, oh yeah. Muuza utamu, muuza utamu, oh yeah. Muuza utamu, yeah.
Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Na kuna kitu gani ambacho unanificha? Wewe unaniambia Pili kaolewa. Tena unanipa taarifa hizi kwa kunificha ficha. Shangazi, mimi naomba unipeleke kwa huyo Pili.
Shuka chini, nitakupiga vichwa sasa hivi. Shuka chini. Shuka chini. Pumbavu. Sasa sikia nikwambie, umbali uliosimama, ukitaka kuja kuzungumza na mimi upumbavu wako ndio usimame mbali hivyo hivyo. La sivyo nitakuharibu sura yako. Umenielewa? Pumbavu.
Hivi kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Lakini sawa shangazi, wewe umekataa kunipeleka, mimi nitajua nini nafanya.
Ah, nakuona tajiri.
Yaani asubuhi umenichefua kishenzi yani. Yaani wewe mwanangu mimi wa kuomba soda afu na ninyima. Sema nini? Fresh tu ni mambo ya kiume. Mimi nimeenda kupambana huko, yani nimepata hasira. Nimeenda kupambana huko nishapata pesa yangu.
Ehe, hapo hapo kwenye kutafuta pesa. Nilipe kwanza deni langu lile la 2000 alafu mambo mengine yaendelee.
2000 yako mimi nitakupa. Wewe nipe soda hapo kwanza mimi nisuze ko.
Baba, hilo swala nalijua. Pesa kwanza.
Kwani buku mbili kitu gani mwanangu? Mimi pesa yako nakupa. Afu wewe mwanangu yani nataka tu tunazinguana yani kama watoto wadogo, eh? Buku mbili yako hii hapa mjomba. Ah, shika hii hapa hii. Hebu nipe soda huko.
Hela ya soda.
Afu wewe mwanangu una matatizo wewe. Wewe, yani wewe kinega kishenzi yani.
Hii hapa na nataka na chenji yangu.
Sema change utachukua baadaye.
Afadhali tumekutana na mdogo wangu. Hapa nilipo kuna mtu namsaka sana. Nimeelekezwa mpaka mazingira anayoishi. Lakini pia hata nyumbani kumpata imekuwa ni gharama vile vile. Yaani hapa nilipo kichwa kinaniwaka moto, sielewi nampata pata vipi yani.
Yaani pongo kama nyinyi unashindwa kabisa kumpata na upelelezi wenu unavyojua vizuri. Kwanza mtu mwenyewe unamtafuta ni nani?
Wow, hapo ndo nilikuwa napahitaji. Yaani sijui nikuelezeaje. Okay. Ni mweusi, sio mrefu sana wala sio mfupi. Ila kuna muda yani pigo zake anavaga kipenzi fulani kama cheusi, mchafu mchafu.
Ah. Nishamuelewa. Wewe unamzungumzia Dingi eti?
Chenji nachukuaje baadaye sasa?
Sina change mjomba.
Wewe duka lote hili unakosaje chenji, unakosaje 400 bwana wewe?
Nakwambia sina change.
Ah, wewe usiniletee bangi zako, nitakurukia vichwa huko ndani sasa. Ninapomaliza hii soda, nataka na chenji yangu, usinizingue. Oho.
Muuza utamu, muuza utamu, oh yeah, yeah. Muuza utamu, muuza utamu, oh yeah. Muuza utamu, yeah.
Ehe. Hilo jina nahisi ndo huyo huyo.
Sasa Dingi nimepishana naye muda sio mrefu hapo. Ananiambia anaingia sokoni kwa kupiga debe. Mpaka nimemwelekeza aniunganishe huko na mimi nikafanye kazi. Si unajua saizi yenyewe mazingira ndio hivyo. Ila amenipangilia yeye mwenyewe, kuna mtu kamuunganisha naye. Kwa ameniambia ameenda huko, mazingira yakikaa vizuri atanicheki kwenye phone na mimi nikafanya mishimishi. Hapo tu mtakati kwenye soko la pale juu ndo kanielekeza na anaondoka.
Hapo ndo penyewe. Akija kukuchukua namba yangu unayo, ni cheki haraka sana. Na kuachia hiyo kazi mdogo wangu.
Ah. Na dada yake hata 100. Ungenijia chochote kitu dada yake.
Oya. Vipi ndugu yangu? Mbona unanipita hai hai namna hiyo?
Nilikuwa nimekusahau ndugu yangu. Kuna mambo yamenichanganya kidogo kichwani. Ndio maana naona hivyo.
Ndugu yangu, umenisahau kwani nimekuaje? Alafu mbona upo katika mazingira hayo, umechafuka sana, ueleweki. Nini shida? Huku ulikotoka kuna usalama kweli?
Kuna mitikasi moja naifuatilia hapa mbele, ndio maana naona nipo kwenye mazingira kama haya hapa.
Lakini kuna mazungumzo kidogo nataka kuongea na wewe.
Itakuwa ngumu ndugu yangu, niko nje ya muda kidogo.
Basi sawa.
Muuza utamu, muuza utamu, oh yeah, yeah. Muuza utamu, muuza utamu, oh yeah. Muuza utamu, yeah.
Hivi mke wangu, wewe unafanya nini? Eh? Mbona tunaishi kama wapumbavu humu ndani? Una siku ngapi hujanipa unyumba? Yaani kila siku unakuwa ni mtu wa kutoka kurudi ndani, kutoka kama wewe ndio, yani kama ndio baba mwenye nyumba humu ndani. Na mimi nahitaji hilo jambo ili nionekane kama mwanaume.
Wewe una akili timamu wewe? Eh? Hivi nikuulize swali. Wewe umenioa kwa sababu gani humu ndani? Umenioa kwa sababu gani na kuuliza wewe? Nipike, nioshe vyombo, nifue au nikupe unyumba?
Hivi mbona nakupigia simu zangu upokei? Tatizo ni nini?
Sio kama sipokei simu zako. Hizo biashara za mkopo ndo mimi sizitakagi kabisa.
Kwa hiyo sikulipagi pesa zako au?
Unanilipa ila hunilipi kwa wakati. Unategemea mimi nitaishije? Ukiwa na keshi uje pale nyumbani.
Tofauti na hapo, usinipigie hata simu yangu kabisa.
Sasa sikia nikwambie kitu. Utajiongeza akili kichwani mwako. Eiza nikupe unyumba au nibebe mabegi yangu niondoke. Utachagua wewe. Sijui unanielewa? Halo. Nakuja sasa hivi, usifunge mlango. Aya.
Muuza utamu. Oh yeah. Muuza utamu. Muuza utamu.